Richard yeye amekuwa sehemu ya programu zetu, kwa hiyo nafikiri anatufahamu vizuri. Bila kupoteza wakati, nataka niende direct kwenye somo letu. Richard ananiambia tunajifunza kuhusu agizo kuu, na kwenye agizo kuu hapo ni kipengele kidogo cha, of course sio kidogo, ni kikubwa ila kwa udogo, cha ushuhudiaji wenye matokeo. Sasa nataka tujenge msingi wa somo kwa ufupi sana, na nina rekodi pia kwa in case Richard ukihitaji video utaniambia, utaweza kuishare sababu nairekodi. Nataka tu tuseme mambo ya msingi kwenye habari ya ushuhudiaji wenye matokeo na agizo kuu. Nimeanza kwa kusema msingi wa kwanza wa kujua kwetu ni kuwa sisi sote kwa ujumla tumeitwa kumhubiri Yesu. Msingi wa hili somo ni sisi kwanza kujua kwamba sisi kwa ujumla wetu tumeitwa kumhubiri Yesu. Na nikizungumzia kumhubiri Yesu sizungumzii kwa matoleo na kwa maombi, kwa sababu siku hizi wapendwa, tumetengeneza version zetu, tumetengeneza doctrine zetu. Kuna watu wanasema mimi bwana, mimi nasikia msukumo sana wa kutoa pesa watu waende huko, mimi nimeitwa kwenye kipengele cha fedha. Mwingine anasema mimi nimeitwa kwenye kuomba, yaani mimi nitakaa magotini watu waende huko kamjue Yesu. Haya yote ni mambo mazuri, na of course kuna mafundisho ya makanisa na mazuri, aina za umisheni. Ukisikia masomo aina ya umisheni utasikia kuna wamisheni wanaofanya kupitia kutoa, kwa kupitia maombi, na wale wanaojitoa kwenda Pakistani huko, kwenda nchi za ndani ndani. Lakini swala la msingi hapa linakuwa ikiwa wote tutatoa pesa na kuomba afu asiwepo wa kwenda kufanya, nani atafanya kazi ya Injili? Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye maandiko, nataka kupose hiyo challenge kwamba tusiishie kujitia moyo kama mimi nimeitwa hapa, yaani mimi mwenzenu ni hapa kwenye kuomba, hapa kwenye pesa. Yesu alikuja physically. Imagine naye Mungu Baba kule mbinguni angesema sasa mimi natuma hizi pesa ama natuma haya maombi atawaokoa. Lakini kwa umaalum tulionao aliona inafaa kumtuma mwanae aje aishi duniani. Kwa hiyo hii ni chemsha bongo kwa kwanza. Hatuna kitu kama mimi nimeitwa tu kwenye pesa. Mimi nimeitwa. Najua wapendwa wataniambia na kuna andiko inabidi wapelekwe na vitu vya namna hiyo, watakoti scriptures nyingi, kwa sisi tunawapeleka. Hapana. Ni muhimu kujipa changamoto kama mpendwa, kama mtu uliyempokea Yesu, kwamba kuna mtu alikuja alikushuhudia hizi habari njema. Kwa hiyo ni vizuri na wewe ufanye the same thing. Changamoto ya pili kabla hatujaingia kwenye kuyatazama maandiko ni kazi ya kila mwamini ni kuhubiri Injili. Hakuna mtu ameitwa kuwa daktari, kuwa injinia, kuwa mfanyabiashara. Hakuna mtu ameitwa kwenye hizo nafasi. Ila tu hizo ni nafasi Mungu ametupa tumuhubiri yeye. So hakuna kitu kama wito wangu mimi ni kujenga barabara. Yaani hapo kwenye barabara mimi ndo nasikia msukumo. Hapana. Hiyo ni tool kwa Kiingereza tunasema ni mahali Mungu amekuweka ili kupitia uwepo wako kwenye hilo eneo watu wamfahamu Kristo. Ni mahali Mungu amekuweka ili kupitia uwepo wako kwenye hilo eneo watu wamfahamu Kristo. Mimi ni nafanya kazi na sekta ya elimu kwa namna moja ama nyingine, na nikiangalia hata shirika nililopo, nafasi niliyopewa ama nafasi nilizopewa nyingine haziendani na vitu nilivyosomea, lakini kila mara nikirudi kutafuta uso wa Mungu nakumbushwa kwamba mwanangu, hii ni nafasi tu nilikupa uwe hapa, uwaambie hawa watu kwa habari yangu. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu, kila baraka kama nyumba, gari, ndoa, hizo zote ni nafasi za kumhubiri Kristo. Tukitazama kwa upana huu, tutajikuta kila kinachotumika, kila kinachotendeka, kila baraka tunayoipata, Yesu anatukuzwa. Kwa mfano, wapo vijana masingo hapa kama mimi, nimeambiwa ni mkesha wa vijana. Kwa hiyo Rich, kama kuna wazee pia utanikumbusha niweze kujua audience yangu vizuri, lakini kijana anawaza kwamba nataka tu mke, nataka tu mke fulani vimzuri sana, mpole, mwimbaji. Ukiangalia hiyo story yote, ukimwambia kwa nini, mimi napendaga tu Wachaga, mimi napendaga tu Wapare, napendaga watu tu weupe, kwa nini? Hakuna jibu. Lakini ikiwa akili na mtazamo wako upo kwa habari ya ufalme, hata partner unayemtamani Mungu akupe kama mwenza wa maisha, utatamani partner ambaye nyie wawili mtashirikiana kumfunua Kristo kwa wale watu ambao Mungu atawapa, including watoto wenu wa kuwazaa. Sasa nataka niende kwenye andiko, na natumia Biblia Habari Njema. Nafikiri Kiswahili kinaweza kuwa kimepishana kidogo na Kiswahili the normal Bible ambayo tumeizoea, lakini ni kitu kidogo maybe, lakini ile context yenyewe bado iko pale pale. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam, mpaka mwisho wa nyakati. Watu wa Mungu, kazi pekee Yesu alitutuma huku duniani ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Najua kuna watumishi wa Mungu, nikisoma Biblia yangu sioni mahali popote Yesu alisema mtu akawe kitu chochote ama akafanye kazi yoyote isipokuwa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Kwa nataka nijenge msingi wa somo hapo, The Great Commission, agizo kuu. Tunaliita ile agizo kuu kwa sababu ndo agizo pekee lenye msisitizo mkubwa kwenye maandiko, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Kwa ninarudia yale niliyosema kwenye utangulizi. Kama we ni mwalimu wa sekondari, wa primary, kama we ni mfanyabiashara, kama wewe ni daktari, kama wewe ni injinia, kama wewe ni chochote, ama Mungu amekuweka popote, umewekwa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu, ukawafundishe kushika maagizo ambayo Yesu alituagiza. Kwa ikae kwenye ufahamu wako, ikae kwenye ufahamu wako kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu ni maombi yangu kwamba baada ya mkesha huu tutoke tukijua agizo kuu tulilopewa ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Ifike mahali unajua, kwa neema ya Mungu nimesomea vitu vya ushauri na saa, na nimekuwa huko hata kwenye sekta ya elimu ambayo nafanya nayo. Wazazi labda kuna wengine ni wazazi ama wengine tutakuwa wazazi. Shauku yetu ni kuambia sana watoto kwamba pambana uje kuwa mtu maarufu, uje kuwa nani, uje kuwa nani, uje kuwa nani. Lakini hatuwaambii katika nafasi zao za uongozi, katika nafasi zao za kazi, katika huko watakakokwenda wameitiwa nini. Kwa agizo kuu la kila muamini ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Rich, utanisaidia kuwa una text kwenye chat bar nijue kwamba tuko pamoja, nisije nikawa ninazungumza mwenyewe. Na kwa kuendelea, nataka niyaseme mambo ya msingi katika ushuhudiaji. Kwa leo tutasema kwa overview, labda mtazamo jumuishi ama mtazamo wa juu, lakini ninaamini kwa neema ya Mungu tutapata nafasi, labda wakati fulani nitakuwa huko Morogoro, tutaendelea kujifunza. Lakini pia sisi kama huduma hii, nimesema Mungu amenipa kusimamia Purpose Discovery. Mwaka huu mzima tutakuwa tukijifunza zaidi kuhusu fundisho la wokovu, kwa Kiingereza wanasema the doctrine of salvation, kuhusu namna ya kuitetea imani, apologetics, pamoja na fundisho la siku za mwisho, the study of end times, ama wengine wanaita eschatology. Kwa hiyo Rich anaweza akakupa utaratibu kama unatamani kuwa sehemu ya haya mafunzo yetu tutakayokuwa tukifanya kwa mwaka huu.
namna ya kujiunga. Sasa mimi nataka nitoe tu dondoo za msingi katika ushuhudiaji. Jambo la kwanza, Injili ni habari njema iletayo wokovu, sio ushauri wa kitaalamu wa kufanikisha mipango ya kimaisha. Waeleze watu pendo la Kristo, Yohana 3:16. Waeleze watu kuwa hakuna maisha nje ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Richard, unawakilisha kundi hili, kwa hiyo naamini nitapata amina zako kwa niaba. Narudia, Injili ni habari njema iletayo wokovu, sio ushauri wa kitaalamu wa kufanikisha mipango ya kimaisha. Waeleze watu pendo la Kristo, waeleze watu kuwa hakuna maisha nje ya Yesu. Watu wa Mungu, tukiwa tunaenda kushuhudia huko, nikisema kushuhudia sisemi tu ule ushuhudiaji unaoandaliwa na CA kwamba Jumapili tutaenda kushuhudia soko la Mazimbu, tutaenda pale kabla ya reli Dark City, alafu wazee wanaingia mitini.
Amen.
Hapana, sisemi ule ushuhudiaji ambao tukiambiwa tunakimbiaga ama tunaumwa. No, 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 no. Nasema ushuhudiaji kwa kila nafasi ambao Mungu anakupa, whether mko kama kundi ama mko huko kivyako vyako, Mungu akikupa neema ya kulisema neno lake, jua kwamba injili ni kwa habari ya habari njema iletayo wokovu. Kwa nini nimesema sio ushauri wa kitaalamu wa kufanikisha mipango? Siku hizi tuna changamoto, shetani ana smartness. Every time ukiwa muamini katika neno, unavyodili na shetani tunatiaga moyo, ni kakitu kadogo. Ni kweli ni kakitu kwa sababu tumepewa nguvu kupitia jina la Kristo, lakini ukikaita kakitu ujue kako smart. Unavyodili na shetani jua unadili na someone who was in heaven, alikuwa mbinguni, kwa anaelewa every infrastructure, every thing of the heaven, anaelewa vitu vya mbingu vikoje. Kwa yeye ana mipango yake. Sasa moja ya mpango anafanya siku hizi, hatuzuii kuhubiri Injili, lakini tunajikuta tukisimama kuhubiri Injili, hatuhubiri Injili, tunaanza kutoa ushauri wa kitaalamu. Ninafuatilia sana, nimekuwa naongea na Richard, unakuta limeandaliwa kongamano, imeandaliwa ibada, alafu muda mwingi unaotumika tunaambiwa kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya matatizo yako, kwa habari ya jamani, Yesu alichokuja kufanya ni zaidi ya kufanikisha kiuchumi, watu wa Mungu. It's more than that. Hizo ni baraka ambazo zinaambatana tu na sisi. Na ukitaka kujua hilo, kuna watu ambao hawajawahi kuokoka na wanafanya vizuri kiuchumi. Kwa hiyo unapoongea kwa habari ya Yesu, ongea kwa habari ya hili pendo. Yohana 3:16 ni andiko ambalo tumelizoea lakini lina nguvu sana. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Umilele unaozungumzwa hapa ni zaidi ya umeteseka sana na waganga, biashara yako haiendi, njoo kwa Yesu atakufanikisha biashara.
Amen.
Anakuja kwa Yesu alafu amekosa mtaji, anaanza kusema nyewe walokole waongo. Lakini kazi yetu kama wahubiri wa Injili ni kulionesha lile pendo la msalaba, ni kuonesha kwamba huyu mwamba alitufia tuwe na uzima na tuwe nao tele.
Amen.
Kwa sio tu kulembalemba mambo. Nasemaga sijui ni nani alitunga wimbo wa kwa Yesu ni tambalale, ila nikimwona nitamuuliza huu tambalale wa kwa Yesu uko wapi? Kuna namna tunayalemba mambo, kwa hatulizungumzii fundisho, hatuzungumzii the deeper hidden teaching of Christ, lile fundisho la ndani la uzuri wa Kristo, tunatoa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo ninaomba ukienda kuhubiri Injili usiongelee ushauri wa kitaalamu, ongelea pendo la msalaba, kwamba tunatolewa kwenye mauti. Nimesema hivi, waeleze watu kuwa hakuna maisha nje ya Yesu.
Mm.
Maandiko yanasema kwenye Matendo 17:28, hapa nina Biblia ya Kiingereza ambayo inasema for in him we live and move and have our being. Katika yeye tunaishi, tunakwenda na tunapata uhai wetu. Kwa maneno mengine, mimi napendaga kusema kwa upole, ambaye hajaokoka haishi. Yaani kama kuna mtu hajaokoka huko mtaani, hajaanza kuishi bado. Kwa muoneshe mtu kwamba maana kamili ya maisha ipo katika kumpa Yesu maisha yetu. Identity, thamani ya maisha yetu ipo katika kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Richard, utaendelea kutype kwenye chat bar nijue tuko pamoja.
Amen.
Jambo la pili, waeleze watu uzuri wa Kristo kuliko ubaya wa dhambi zao na vitisho vya jehanamu.
Mbele nimeweka swali. Je, mbingu isingekuwepo tungeendelea na wokovu? Miaka mingi nimekuwa kwenye hili fundisho la jamani, tumpende Mungu, tumpende Mungu jamani. Jehanamu panatisha. Tukiwa tunakuwa tukawekewa na zile CD fulani, sitasema ni ya nani, tukaambiwa ubaya wa jehanamu. Na nataka niseme kwamba yamkini tuko hapa tunampenda Yesu kwa sababu kila ukifikiria ule moto unasema mimi motoni siendi. Kwa kuliko moto ni bora niokoke. Lakini watu wa Mungu, fundisho la wokovu ni zaidi ya moto. Tunapokea hii neema, tunapokea huu uzuri sio tu kwa sababu tunaogopa moto. Tunapokea, tuna accept wito wa Bwana Yesu kwa sababu tunafurahia vile alivyotuonesha pendo. Mara nyingi nimekuwa hata kanisa naloabudu nikipata nafasi ya kufundisha nauliza, hivi mpendo hapo TAG Mazimbu, mwana CA, leo mbingu ikifutwa utaendelea na wokovu? Kwa sababu wengine wokovu wetu tuko nao kwa sababu ya kuogopa jehanamu. Sasa ubaya, kwa sababu tunaogopa jehanamu, tukienda kushuhudia tunaanza kuambia watu okoka leo, jehanamu inatisha, dhambi yako umekuwa ukiifanya. Mtu anaweza akatumia dakika 30 kumwambia mtu kwamba we mzinzi sana, kumwambia mtu kwamba jehanamu inatisha, alafu hazungumzii uzuri wa Kristo. Kuna watu wamekaza mioyo kwa sababu hawajauelewa uzuri wa Kristo. Tito 2:11 inasema neema imefunuliwa nayo inatufundisha kukataa ubaya. Kwa Yesu akifunuliwa kwa asilimia kubwa atawafundisha watu kukataa ubaya. Kwa ninawaomba watu wa Mungu, tunapoenda kwenye vijiwe, tunapodili na watu mmoja mmoja, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unakuta mtu ameanza mwaka anajijua yeye ni mzinzi sana, hajaokoka na anajua yeye mzinzi afu apendi, anachukua kalamu na karatasi anaandika, mwaka huu nataka niache uzinzi, mwaka huu nataka nipunguze wanawake. Amejiandikia mpango wake, ila hajakutana na hii neema ya wokovu. Lakini wewe ukienda kuongea naye, badala ya kumwambia uzuri wa Yesu, unaanza kumwambia wewe mzinzi, wewe ni mzinzi, dakika ya 5 wewe ni mzinzi, ya 10, bro, anajua tayari yeye ni mzinzi. Anachotakiwa ni kuelezwa uzuri wa Yesu. Hivi unajua hakuna kitu ambacho sisi tulimfanyia, si kwamba sisi tulimpenda kabla, ni yeye alitupenda akaacha enzi, utukufu na mamlaka. Yaani unaongea kwa habari ya Yesu kiasi kwamba mtu anafika mahali anasema da, I say, kama ni haya huyu Yesu amenifanyia, acha niache uovu. Kuna mahubiri unakaa unayasikia yanachambua vile jehanamu kuna funza, yanachambua vile jehanamu kuna wadudu ambao wanang'ata sio na nini. Kwa mtu anasisimka, anasisimka, akisisimka anaenda pale mbele kwa sala toba. Mtu wa Mungu akishasahau wale funza atarudi kwenye dhambi kwa sababu haujamuonesha uzuri wa Yesu ni nini. Kwa hiyo nataka ni challenge actually. Nilikutana na theolojia fulani inayosema kwamba kazi ya injili ni taaluma kama taaluma zingine. Yaani tusihisi tu kwamba kwa sababu tuliokolewa, of course kwa sababu tuliokolewa yatupasa tuseme wokovu, lakini inatupasa tukae chini kujifunza. Yamkini wewe uko humu ndani wewe mwenyewe hujui uzuri wa Yesu. Kuna watu tumekariri, kuna watu tumeshiba makanisa yetu, ila hatujamshiba Yesu. Natamani Mungu atupe neema tufike viwango vya Paulo anayesema katika yote wewe ni Mungu. Paulo amepitia nyakati za kulitesa kanisa akiwa hajaokoka. Paulo amepitia nyakati za kukutana na Yesu kiasi kwamba anasema katika huyu Yesu ninaishi, katika huyu Yesu ninakwenda, katika huyu Yesu ninapata uhai wangu. Kwa hiyo ni maombi yangu kwako mtu wa Mungu, ujue kwamba kuihubiri Injili na ushuhudiaji ni kuelezea pendo la Kristo. Namba 3, hakikisha unalisema fundisho la Kristo kwa ukamilifu. Kuzaliwa kwa Yesu, kuishi kwake, kufa kwake, kufufuka kwake. Waelezee watu Warumi 10:10, kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri